Hujambo, ni juma lingine tena naungana nawe katika kipindi cha Jahazi la Elimu. Yapo mengi tuliyokuandalia kama ilivyo ada. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na hivi majuzi nilipata fursa ya kutembelea shule ya upili ya wasichana ya Lukenya, na pale kuna juhudi nyingi zinazofanywa na wanafunzi na hata walimu na wazazi kwa jumla katika kuboresha mazingira ya shule ile. Kumbuka shule ya Lukenya ya wasichana ipo katika kaunti ya Machakos, eneo bunge la Mavoko, ambapo kuna changamoto za kimazingira, lakini wao hazijawarudisha nyuma changamoto hizo katika kuishi kwenye mazingira yaliyo bora. Karibu naungana nami kwenye kipindi uweze kujienjoy na kufahamu mengi zaidi. Labda kwa kwanza moja kwa moja tuweze kujua tu msukumo ulikuwa ni gani katika kubadilisha mazingira ya shule hii, na licha ya changamoto za kimazingira ambazo tunaziona, mkawa munaweza kuwa na masuala ambayo yanawapatia nafasi bora kwenye mazingira ya shule yenyewe.
Shule yetu Lukenya Girls Center of Excellence ilianza mwaka wa 2011, na tulipokuja huku hakukuwa na miti hata kidogo, hata moja. Ilikuwa ni place very bare, almost a desert, na tukaona ni changamoto kuleta wasichana na kukaa na wao bila miti. Ndio sasa tukaanzisha hii club inaitwa Environmental Club ya mazingira, wakapanda miti. Walianza na kupanda fence juu wanafunzi walikuwa wanakutana na wanyama pori kama fisi usiku, na kulikuwa pia na giraffes wengi sana mchana. Ndio tukaanza sasa kuweka live fence, tukapanda K-apple na tukakuwa na changamoto kidogo ya maji, ndio tuka harvest maji ya mvua, tukaanza kumwagilia ya miti yetu, na tukaona tupande miti pia ndio shule ikae smart, aesthetics. Ukiingia kwa gate unaona ni green, na that tukaamini ikiwa shule ikiwa green tutakuwa na aesthetic, so it will be a peaceful place.
Muonekano.
Yes, maonekano smart sana. Alafu huku ni Ukambani na kuna joto sana, na tukasema to tap into that heat, tutumie solar power. So tuka introduce solar power, tuka replace Kenya Power juu ya bill ikiwa juu sana na tukaweka solar lighting, hiyo ndio tunatumia, na tukaanza shamba kidogo to subsidize chakula ya wanafunzi, na pia environmental club wajue kulima na kupalilia, na wajue pia hata baada ya shule mtu anaweza anzisha shamba kidogo na imsaidie na isaidie familia yake. Naam. Ukiingia hapa weekend, wanafunzi wakiwa na discussion groups watakaa kwa mti, na hiyo mti inawapea shade. Alafu bili yetu ya Kenya Power ya stima imeenda chini, imeenda chini sana juu unapata solar inawaka the whole night, masaa mingi for about 12 hours. So our bill has really gone down. Na tuko na maji sasa, tuko na maji ya mvua tunatumia kwa matumizi ya kila siku, na hiyo pia inasaidia juu hapo awali tulikuwa tunatumia borehole, na hiyo borehole ilikuwa kidogo inatuletea some conflict na community, so tuna subsidize na ile maji yetu tuna harvest ya mvua, na imesaidia pia.
Labda unaweza sema changamoto zimekuwa zipi wakati ambapo mumeanza mikakati ya kuwepo kwa masuala ya mazingira, kuboresha tu muonekano wa shule na hata kupata tu baadhi ya huduma ambazo mnahitaji muhimu kama vile rasilimali ya maji. Zimekuwa gani hizo changamoto ambazo zimewawezesha labda kutofika pale ambapo mngependa kufika?
Mwaka wa kwanza tulipoanza kupanda miti, tulipanda miti 4,500 na ni kama tu miti 10 iliyonawiri, ile ingine ilikauka juu ya jua kali na maji kidogo. Lakini kwa hii miaka sasa 10 hivi tumekuwa tukipanda, ile inakauka inakauka na ile ingine ina survive. Ilikuwa changamoto sana ya maji. Changamoto ya pili imekuwa ni barabara. Huku ni mbali sana kutoka kwa main access ya main road, lakini yeah, tunaendelea tu, tunaendelea, tunaona county government Inaendelea kutusaidia. Niko na wazazi, vikundi kadhaa zimetuletea micha na tukapanda. Tuko na wazazi pia, na chairman wetu wa BOM ni mtu wa environment, na yeye pia ametusaidia kutuletea micha, na wazazi wengine wanatuletea maji. Kama kuna kiangazi sana, kuna wazazi wanatuletea maji na ile buza, wana subsidize ile maji kidogo tuko nayo. Ndio.
Na wanafunzi labda wanachukuliaje kwa kwamba wanafaa kutia bidii zaidi, si kama shule zingine ambazo labda wanafunzi wapo kwenye mazingira mazuri, yale masuala ya mazingira yanakuwa labda ni ya ziada tu kwenye masomo. Wanafunzi wa shule yako unahisi kwamba wana msukumo gani kufanya masomo ya mazingira kuwa na ziada katika masuala ya bidii na pia kuyachukulia na uzito tofauti na labda wangechukulia nyuma kama kusingekuwa na changamoto hizo?
Wanafunzi wetu kwanza wanapenda usafi kwa compound. Hatuchomi makaratasi huku, kuna mahali tunaiweka, alafu baadaye tunaipeana, inaenda kwa watu wa county. Na hiyo imesaidia kuwa na compound safi sana. Na wanafunzi wetu wanapenda usafi. So wengi wameingia hii environmental club because they want our compound to look very clean and very neat. And wengine hutuambia hata micha kidogo zikibaki zile tumepewa, wanataka waende wakapande kwao nyumbani. Ndio.
Labda kwa kumalizia, naona kuna cheti ambacho kiko hapo na hujatuambia labda cheti hicho ni kinatoka wapi na mumepewa kama shule kwa sababu zipi?
Ndio, tulikuwa na World Environment Day juzi juzi na tukanominatiwa kuwa washindi, tukapewa hii cheti, the County Government of Machakos, because wali recognize effort zetu za kuhakikisha mazingira yetu iko safi. Kwa community pia tunasaidia kwa soil erosion. Tunatoka na wanafunzi mahali kuna gullies, mahali kuna mmomonyoko wa udongo, tunaenda tunasaidia. Ndio sasa tukapata hii cheti na tunajivunia.
Hongereni sana. Hongereni sana. Na kila la heri kwenye safari yenu ya kuendelea kuboresha na kulinda mazingira.
Asante sana.
Naam, asante. Na labda kwa kuzungumzia masuala ya mazingira, juhudi za wanafunzi zimekuwa zipi katika kufanya mazingira ya eneo hili licha ya kuwepo kwa changamoto za hali ya anga yawe ni rahisi kwao katika makazi yao ya hapa shuleni?
Kwa kweli nitajivunia sana wanafunzi wetu, manake wamekuwa wa faida sana. Unapata kuwa mara kwa mara wao huja, wanahakikisha kuwa kila mmoja ana miche yake, kisha wanatusaidia kwa kupanda, na si kupanda tu, bali wao wanafuatilia na kunyunyizia maji na kuhakikisha kuwa wamelea hadi miti zikawa kubwa. Ukitazama katika mazingira yetu unapata kuwa karibu kila mwanafunzi ana mti wake ambaye anahakikisha kuwa analea na mwagia maji. Licha ya sisi kuwa na changamoto ya kukosa maji katika shule yetu wakati mwingine.
Na labda changamoto zingine ni zipi? Umetaja changamoto ya kukosa maji, nafikiri ni changamoto ambayo ipo wazi kulingana na alivyotaja mwalimu mkuu na pia sehemu yenyewe ilivyo ikiwa ni sehemu nusu kame.
Sana sana unapata kuwa wakati mwingine haswa wakati wa baridi kama sasa hivi, unapata kuwa tunatumia umeme wa jua. Kwa
Kawi ya jua.
hivyo unapata kuwa jua inapopotea kabisa, unapata kuwa inatubidi tufanye nini, tuombe labda maji kwa wale ambao wako na visima ambavyo labda hawakosi maji. Kwa mfano tuna gavana wetu ambaye yuko hapa karibu, yeye hutusaidia, tunaenda tunachota kule maji na hao wanafunzi wanakuja wananyunyuzia miti. Naam.
Labda inakuwa inaingilia masomo kwa kiwango gani wakati ambapo ni muda ambapo kawi ya jua haiwezi kupatikana na kuweza kuwawezesha nyinyi kutumia yale maji ya visima kwa kutumia nguvu za kawi ya jua?
Wakati ambapo hatutumii kawi ya jua kupata maji, unapata wakati mwingine pia tuweza nunua maji. Mara nyingi tutanunua maji. Hiyo maji ambayo tutanunua ndio watatumia labda kwa mambo yao ya kawaida kama vile kufua, kuoga. Lakini kando na hiyo bado watabakisha kiasi wafanye nini, wamwagilie ile miche. Kando na hiyo pia ikiwa yale maji ni machache labda ndio sasa tutaenda pale kwa gavana tuchote kiasi kutoka kwa kisima chake.
Ili tuje tuendeleze miradi yetu ya kupanda miti. Naam.
Mchango wa wazazi umekuwa wa kiwango gani katika kuwapatia ile nafasi ambayo inahitajika na kucheza jukumu lao katika kuboresha mazingira yenu licha ya kuwa kuna changamoto za hali ya anga?
Wazazi wamekuwa faida sana. Manake unapata miche zingine wazazi ndio huja nazo. Manake wengi wao wanapenda mazingira, wananunua miche wanaja nazo, kisha tunapanda na wao. Wakati ambapo tuna labda kama siku ya mazingira Kenya, katika Kenya yetu unapata kuwa wazazi pia wanakuja hapa, tunapanda na wanafunzi miti. Na pia wamekuwa wakiwahimiza wanafunzi kuwa kuhifadhi mazingira ni bora. Kwa hivyo kila wakati wako nao, wakati mwingine wao wanakuja tu kutazama namna ambavyo mazingira yetu yapo na wanatusaidia katika kuendeleza kukuza miti. Kuna wazazi wengine, kwa mfano kuna mmoja ambaye wakati mmoja alitunulia maji na akanunua maji yakaja na ikatusaidia pia katika kumwagilia miche yetu maji.
Kuna kwa njia moja au nyingine ambapo labda changamoto hizo huingilia masomo ya kawaida ya wanafunzi?
Si kwa sana, ni kiasi, manake mwalimu mkuu amejaribu awezavyo kuhakikisha kuwa angalau hawakosi hiyo maji kabisa. Ikikosekana kabisa atanunua. Kwa hivyo unapata kuwa angalau hawakosi kabisa kwa kabisa, kando na kuwa changamoto, but wao huwa wanaweza kupata hayo maji ili waweze kuyatumia kufikia mwisho wa siku.
Asante. Mwalimu Becky Kinya ni miongoni mwa walimu pia vile vile katika shule hii, na labda kwa kuzungumza naye tu kupata ufahamu zaidi kuhusiana na juhudi ambazo wanaweka kama shule licha ya kuwepo kwenye mazingira ambayo ni nusu kame na changamoto za hali ya anga. Kuna klabu ya mazingira ambayo wanafunzi wenu wanajitahidi kuweza kunadhifisha mazingira na pia kuweka mazingira katika hali ambayo ni ya kijani kibichi. Labda unaweza kusema wanafunzi wa klabu hii ya mazingira wanatia juhudi gani katika kuhakikisha hayo yanatimia?
Kwa kweli hao wanafunzi hapa shuleni wajatia juhudi, kwa sababu unapata wakati tulikuwa tunapanda miti, tulikuwa tunahakikisha kila mwanafunzi anajua mti wake penye ameupanda. So unapata wakati mwingine wakitoka darasani jioni, mtu anaenda pale anang'oa magugu kidogo, ananyunyizia maji kidogo, ndio akae akiangalia. Kwa kweli wanaweka juhudi.
Na labda kwa kuhakikisha kwamba pia kuna maji ya kutosha, ni masuala gani ambayo mmeyaweka kama shule kuhakikisha kwamba maji yanatumika kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu pia maji hayapatikani kiurahisi eneo lenyewe?
Kwa kweli So hilo la maji unapata wakati mwingine, so kuna kidimbwi tulikuwa tumeomba gavana wetu atusaidie tuweze tupata maji pale chini. So unapata wakati mwingine tunapeleka wanafunzi huko tunateka maji, ndio tunakuja tunapata ya kunyunyizia maji. Saa zingine pia tunawahimiza kama ni maji imetumika mahali pengine inaweza wekwa ikuje itumike kunyunyizia maji, ama wakati tumepata mvua, tumebarikiwa tukapata mvua, napata ile maji inaweza tumika kunyunyizia mimea yetu. Yeah.
Na katika masuala ya matumizi, wanafunzi mnawahimiza kutumia maji vipi ili kuhakikisha maji hayatumiki vibaya na hayapotei kwa njia ambayo haistahili?
So unapata tuko na tenki mbalimbali hapa shuleni. So unapata tumewekeza tukasema hii unaweza tumia kwa kunyunyizia maji, inaweza tumia kwa matumizi yenu ya kuosha nguo, kufua nguo yoyote. So hiyo ndio juhudi tumeweka. Wakati mwingine tukiweza kuwa na jua tunapata maji kwa wingi, wakati hakuna jua unapata saa zingine inabidi tu tunanunua maji. Ndio.
Na kwa sababu gani wakati wa jua mnapata maji mengi kuliko wakati ambapo hakuna jua?
Ni kwa sababu kulingana na hali ya anga unaweza kupata tunatumia hizi sola kuteka maji. So kama hakuna jua unapata ni changamoto kuipata hiyo maji kufika hapa shuleni.
Changamoto zingine ambazo mnakumbana nazo ni zipi labda katika kuweza kufanya mazingira yawe katika hali ya kijani kibichi?
So unapata changamoto zingine ni pia ile mchanga yenye tuko nayo hapa. So kama hakuna labda bolea ya kusaidia ile mti iweze kukua vizuri, so unapata changamoto hapa na pale. Ama wakati mwingine hali ya anga unapata jua ni kali sana, hata ingawa unanyunyizia maji na kuwa pia changamoto mti kumea na kukua.
Asante.
Asante.
Sisi kama Wanalukenya tuko tayari kuyahifadhi mazingira yetu kupitia kupanda miti, kuweka mbolea, kunyunyizia maji, na sote tunasema tuyahifadhi mazingira yetu.
Na sote tunasema
tuyahifadhi mazingira.
Na mtazamaji, Jocelyn Mgute ni naibu mwenyekiti wa chama cha mazingira kwenye shule hii ya Lukenya Girls, na tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo yeye binafsi na wanachama wenzake wameyatilia mkazo katika utunzaji mazingira. Karibu sana Jocelyn, na labda kama naibu mwenyekiti unaweza kusema ni yapi ambayo unahisi Mnajivunia kama wanachama wa chama cha mazingira kwenye shule hii?
Mambo tunayojivunia kama wanachama katika chama cha mazingira ni kwamba mazingira haya yameboreka zaidi. Tumeweza kupanda miti kadhaa na kufanya mazingira yetu yawe safi zaidi. Naam.
Ulijiunga na klabu ya mazingira ukiwa kwenye kidato cha ngapi na sasa hivi uko kwenye kidato cha ngapi?
Nilijiunga na klabu ya mazingira nikiwa kidato cha kwanza na sasa hivi niko kidato cha tatu. Naam.
Sababu ambazo zilikufanya utake kujiunga na klabu hiyo labda?
Nilijiunga na klabu ya mazingira kwa sababu niliona ni vyema nikitunza mazingira yangu, maana mimi mwenyewe ninapata hewa safi kupitia mazingira hayo, na pia inazuia magonjwa mbalimbali nikiishi katika mazingira safi. Naam.
Masuala ya maji na utunzaji wa mazingira yanakwenda sambamba, na naona sehemu mlio kuna changamoto za maji.
Naam.
Hilo limeleta vizingiti kwa kiwango gani katika azma yenu ya kutunza mazingira, upandaji wa miche na ukuzaji wa miti?
Matatizo ya maji ama upungufu wa maji katika hii shule imesababisha watu kutoka katika shule yetu na kwenda sehemu iliyo karibu na shule yetu ya gavana wetu Wavinya, shamba la gavana wetu Wavinya, ambayo tunaenda kuchota maji hapo, ambaye mara nyingi unapata ni changamoto kubwa, maana kutoka hapa na kwenda kuchota maji, na pia saa hizo unafaa kuingia darasani na usome, unapata ni changamoto kubwa sana. Naam.
Asante. Naam, nimeungana na Millicent Nekesa ambaye ni mwanachama wa klabu ya mazingira shuleni humu. Karibu sana.
Asante.
Na labda kwa kutaka kufahamu tu ni hatua zipi ambazo munahimizana kama wanafunzi katika kukumbana na changamoto ambazo munazipitia za kimazingira zinazosababisha upungufu wa maji shuleni?
Naam, tunaungana pale hivyo na wanafunzi, tunawahimiza jinsi ya kutumia maji na kutusaidia wakati mwingine kutunza mimea yetu. Tunawahimiza pale hivyo wanapotumia maji, mtu asichukue zaidi ya maji, kiwango cha maji ambacho anachohitaji kufulia ama kuoga pale. Tunawahimiza pia wanatumia maji kumwaga mwaga maji ovyo ovyo. Kwa mfano kama mtu ameosha vile vyombo, yale maji yanayosunzia zile vyombo kaya na sabuni, pia wanaweza hifadhi mahali pamoja, kisha tukayatumia kunyunyuzia hizi miti, manake maji sana sana huwa hayapatikani. Sasa vile tutakuwa tunayatumia yale maji kwa njia inayofaa. Naam.
Na labda unasema ulijiunga kwenye kidato cha pili kwenye klabu ya mazingira.
Naam.
Mbona si kidato cha kwanza? Sababu ilikuwa ni gani ambayo ilikufanya wakati ulipokuwa kidato cha pili ukajihisi ni bora ujiunge na klabu ya mazingira?
Nilipokuwa kidato cha kwanza pale, nilikuwa naona ni kama naweza kuwa napoteza muda kufanya hivi na hivi, lakini wakati ambapo nilipofika kidato cha pili, nikaamua kuangalia namna ambavyo hao watu wanafanya kazi kwa pamoja, wanavyojiendesha, alafu naona bado kwa masomo yao vile vile wanafanya vizuri. Nikaona kweli wanafanya kazi zaidi ya vile wanavyostahili. Nikaona ni vyema pia mimi nikaingia pale, tukajiunge pamoja, maana kuna vitu najua kuhusu mimea, kupanda vile na nguvu ya kulima, tunaweza lima pamoja, pia ninawaonyesha njia zangu vile wananifunza vitu zingine. So nikaona ni muhimu niweze kujiunga pale hivyo, tukaungane mikono pamoja, na imekuwa mzuri sana.
Asante. Hongera sana. Beula Wanjira ni mwenyekiti wa klabu ya mazingira hapa kwenye shule ya upili ya wasichana ya Lukenya Center of Excellence.
Naam.
Karibu sana na hongera kwa nafasi hiyo ukiwa uko kidato cha pili. Labda sijui ni nafasi ambayo uliwania wewe mwenyewe binafsi ama wenzako walikupendekeza kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo?
Ni nafasi niliyojiwania mi binafsi kwa sababu ni kitu kilicho ndani yangu kutunza mazingira na kuyaweka safi.
Ilikuwaje ukawa mwenyekiti wa mazingira?
Nilijiunga na club, nilianzishia klabu ya mazingira kwa sababu nilipokuwa kidato cha kwanza nilipata humu Hakuna klabu ya mazingira na hapakuwa na miti mingi. Sasa nikaamua kuongea na mwalimu mkuu na walimu wakaniunga mikono pamoja na wanafunzi na nikakuwa na huo uwezo wa kuanzishia.
Na tangu kuanzishwa kwa klabu yenyewe mpaka sasa hivi unaweza kusema labda idadi yake ya wanachama ikoje na malengo ambayo mnayo yanaweza kutimia kwa kile kiwango ambacho mnataka ama bado kuna kazi ambayo mnahitaji kufanya?
Tangu tuanzie hiyo klabu, idadi ya wanachama imeenda ikiongezeka. Kwa sahii tuko wanachama 71 na pia tunaungana mikono na tunasaidiana kwa vyote vile.
Labda unahisi kitu ambacho kinafanya idadi inakuwa kwa kasi hivyo kwenye klabu ni kitu gani?
Ninachohisi kwa kuwa watu wanajiongezea kwenye hii klabu kwa sababu ya ule utu wa kutunza mazingira na pia kujitolea.
Na mmepata tuzo hivi majuzi siku ya mazingira duniani. Na hongereni sana. Na wewe binafsi kama mwenyekiti, labda unaweza kusema tuzo hii imewapatia nyinyi manufaa kwa kiasi gani ama imewafanya mkahisije kama watu ambao mmekuwa na hizo juhudi za kulinda mazingira licha ya kuwepo kwa changamoto za hali ya anga?
Naam, tulipata tunzo wakati wa sherehe za mazingira na tunzo hilo tulipewa na gavana wetu Wavinya Ndeti na tunajivunia kwa hilo. Na pia kwa kupata hilo tunzo kuna changamoto linalotukumba kama changamoto ya ukosefu wa maji, hali ya anga na mengineo.
Mnahimizana vipi kama wanafunzi licha wale wanachama pekee yake wa klabu ya mazingira, lakini hata wanafunzi wengine katika utumizi mzuri wa maji wakiwa shuleni?
Kwenye klabu yetu na pia kwenye shule mzima tunatumia maji kwa njia mzuri. Kwa mfano, tunapotoka kuoga tunabakisha kiasi ili tunamwagia maji, ama tunapopiga meno mswaki tunabakisha kidogo tunamwagia miti maji.
Asante, hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Meli Mutuko pia ni mwenyekiti katika chama cha mazingira hapa katika shule ya wasichana ya upili ya Lukenya Center of Excellence. Karibu sana. Na chama cha mazingira kina wenyekiti wawili, na sijui ni kipi ambacho kilisababisha labda kuwepo kwa wenyekiti wawili, na wewe binafsi unahisije kwamba unaongoza chama cha mazingira katika shule hii?
Naam, mimi sitasema nahisi furaha sana, maana nataka kuwaonyesha matendo yangu mwenyewe. Maana unaambiwa usiwahesabu vifaranga kama mayai hayajaagua. Kwa hivyo mimi nataka kwanza niwapandie miti, niwaonyeshe vile na ambavyo mazingira yanaweza kuhifadhiwa. Naam.
Kitu ambacho kilikupatia msukumo kujiunga na chama cha mazingira ni kipi?
Kilichonisukuma kujiunga na chama cha mazingira ni kuwa ya kwamba nikuwa huko Ukambani, huku bado pale tupo, unaona venye watu wanachoma miti kuanzia chini wa mlima mpaka juu kwa mlima. Kwa hivyo niliamua mimi mwenyewe kumsaidia mwenzangu Beula kuipanda miti kwenye shule yetu. Naam.
Changamoto ambazo mnapitia ni zipi mkiwa mnaendesha klabu ambayo inatunza mazingira lakini bado kuna changamoto za hali ya anga ambazo zinakumba eneo lenyewe?
Naam, changamoto na ambazo tunapata kwenye shule yetu ni ukosefu wa maji, miti kukuliwa na mimea na wanyama. Kama ukiangalia mchana tuko darasani na wanyama wako huku kote wanakula nyasi. Hatuwezi toka darasani kuja kuwafukuza wanyama wasikule nyasi, wasikule mimea. Hapo tunapata tukitoka darasani tunaipata miti yetu imekuliwa na wanyama. Na pia ukosefu wa maji kama vile unavyoangalia kwenye shule letu, kuna msimu na ambao kuna jua kali, kuna kiangazi, tunakosa maji na hapo Inatubidi tunaendea maji kwenye bawa la gavana wetu Wavinya Ndeti. Naam.
Na wazazi labda wana nafasi gani katika kuwasaidia nyinyi kutunza mazingira shuleni humu?
Wazazi wanatusaidia kuinunua miti na ambayo wanatusaidia wakati na ambao wanakuja shuleni wanatusaidia kupanda miti, ila bado hatujazungumza nao kuhusu ukosefu wa maji kwenye miti yetu. Naam.
Naam, asante na hongera kwa nafasi ambayo unashikilia kwenye chama hicho.
Asante.
Ahlan wasahlan wageni wetu na wote, mbele yenyu mabenati wa Lukenya, karibuni. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila. Najitupa ukumbini, kipawa kukipeana. Tuyanene hadharani mambo ya hawa vijana. Kizazio mashakani, tuyalonge bayana. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila. Naileta taarifa ya vijana maulamu, wanatafuta la sifa kubakia kwenye sumu, wanajifanya kuwa lofa wa sumu ndio wazimu. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila. Mnyweso jina metua, sasa mekuwa ni swaga. Luhayo usipojua, vijana wanakuwaga. Kilewa hezi pumua, hapo tabebwa lubega. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila. Wameshahepa nyumbani, masokoni wakatue. Kurudio magizani wakiwa maruerue. Mbio hapa sakafuni, majuto yaja mjue. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila. Shule visa mchikicho, mihadarati mekwama. Vijana kaeni macho, msifanye lele mama. Salimisha dawa kocho, kisiwafike kiama. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila. Purukusha uraibu, usifikwe na mikasa. Maisha baki sulubu, yakakithiri makosa. Usijaze masaibu, ukakosa na hamasa. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila. Kaditama nimefika na washukuru kwa dhati. Vijana kaeni macho, madawa yana madhila.
Mbele yenu ni mabenati wa Lukenya, wapo tayari kuambia wimbo mmoja unaoitwa Lofa. Karibuni.
Karibu kwenye sehemu ya kikapu cha malenga kwenye kipindi chako pendwa cha Jahazi la Elimu. Na hivi majuzi nilipata fursa ya kuzuru shule ya upili ya wasichana ya Lukenya COE, yani Center of Excellence, ambayo ipo hapa katika kaunti jirani na Nairobi, kaunti ya Machakos, eneo bunge la Mavoko. Na kulikuwa na mazuri mno kule kwenye shule ya upili ya wasichana ya Lukenya, na mengine umepata tayari kuyaona katika sehemu ya kwanza ya mazungumzo. Lakini kwenye sehemu ya kikapu cha malenga, kama ulivyoona, tumbuizo za wasichana hawa zilikuwa za kipekee. Kulikuwa na shairi ambalo limeghaniwa na wakawa wanawasilisha ujumbe ule kwa njia ya kughani, na pia kulikuwa na wimbo pale wa mlofa. Nafikiri sijui kama ni lugha rasmi kusema mlofa ama ni lugha ya kimajazi, lakini mlofa ndio ilikuwa ni mada ya shairi lenyewe. Lina maana fiche, daktari, na tutakuwa tunajadili hayo. Nimkaribishe mgeni wangu kwenye sehemu ya kikapu cha malenga ambaye atakuwa ananisaidia kufafanua tumbuizo za wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Lukenya Center of Excellence, Daktari Lina Akaka. Karibu sana daktari, akiwa si mgeni katika kipindi cha Jahazi la Elimu.
Asante.
Yeye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Daystar na pia ni mkereketo wa lugha ya Kiswahili na anafundisha sana ushairi kwenye chuo kikuu.
Asante. Asante.
Naam, karibu daktari. Labda tumbuizo ya wimbo wa mlofa. Mwanzo, mlofa ni neno rasmi la Kiswahili na katika kulitumia katika maudhui na uwasilishaji wa wimbo ambao pia upo katika fasihi simulizi, inakubalika kutumia neno ambalo sio rasmi katika uwasilishaji wa nyimbo kama walivyowasilisha wanafunzi?
Inakubalika manake mpaka kati ya wimbo na shairi ni mwembamba sana. Na vile tunavyojua ni kwamba washairi wao wamepewa hiyo idhini ya kutumia maneno wapendavyo. Kwa hivyo hata kutumia neno ambalo labda si la Kiswahili katika ushairi inakubalika. Inakubalika kabisa.
Mashairi yana tofauti gani? Mashairi rasmi yana tofauti gani na mashairi ya nyimbo? Kama tulivyoona wimbo wa Mlofa, tofauti inakuwa ni gani? Mbali na kuwa kutakuwa kuna viimbo pale, kutakuwa kuna mahadhi tunayasikia, tofauti katika masuala ya uandishi ni ipi?
Katika mashairi tuna aina mbili ya mashairi. Kuna mashairi huru na mashairi ya arudhi. Na tofauti kati ya mashairi ya arudhi na nyimbo ni kwamba kidogo nyimbo mishororo wa mirefu ambayo labda itakosa vina na kina kitakuwa kimoja. Manake mshororo ule ni mrefu na haujagawika katika vipande. Lakini katika mashairi ya arudhi utapata kuna vina viwili. Hiyo ina maana kwamba mshororo ni mmoja katika kila ubeti, kisha kuna vina. Na kuna mengine ambayo pia yana kina kimoja tu kama tenzi. Na mashairi kama ya aina ya ngonjera, ni ngonjera na nyimbo zinakaribiana sana. Kwa hivyo nyimbo na shairi zina mpaka mwembamba sana. Nyimbo zina mishororo. Nyimbo pia zinaweza kuwa na vina ambavyo vinatiririka kuanzia ubeti wa kwanza mpaka wa mwisho, ama zikakosa vile vina vya mtiririko. Na beti huwa kama katika mashairi, nyimbo pia zina beti. Na ukiangalia mashairi pia hususan haya ambayo ni ya arudhi, utaona kwamba yana ule mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa. Na nyimbo pia huwa ina kiitikio, sio? Ndio. Kwa hivyo mpaka ni mwembamba.
Na tumeona katika shairi kiitikio kikijirudia ni kibwagizo. Kwenye nyimbo kinakuwa na jina mahsusi ama bado kitaitwa kiitikio tu kwa kutofautisha labda utunzi wa wimbo na utunzi wa ushairi?
Kiitikio ndilo neno ambalo hutumiwa katika nyimbo, katika ile mistari ambayo inarudiwa rudiwa. Lakini katika ushairi tunasema kibwagizo. Ndio.
Lakini katika ushairi kisipojirudia bado kinasalia kuwa kiitikio. Ukiwa mshororo wa mwisho haujajirudia katika shairi zima, labda kama kwenye ngonjera ama kwenye zivindo ama shairi lingine lolote la tathlitha, tarbia, bado kinasalia kuwa kiitikio.
Bado ni kiitikio, lakini kinaporudiwa rudiwa inaweza kuwa kikirudiwa ni kiitikio, kisiporudiwa ni kiitikio. Lakini vile ambavyo ile mistari ambayo imerudiwa rudiwa katika mwisho wa ubeti, Mara nyingi tumezoea kusema ni kibwagizo. Ndio.
Na labda unaweza kuzungumziaje uwasilishaji wa nyimbo yenyewe ya Mlofa ama shairi la Mlofa? Sijui kama wameliweka kwenye kitengo gani wa wanafunzi wa shule ya Lukenya. Uwasilishaji ulikuwaje? Naona kulikuwa na mwanafunzi anayepiga ngoma na wengine wakiwa wanacheza densi. Uwasilishaji wa nyimbo hii ulikuwaje?
Uwasilishaji ulikuwa na kila kipengele ambacho kinastahili kujenga wimbo. Tuliona ngoma. Wimbo huo ulikuwa na kiitikio ambacho kilikuwa ni tiriri.
Tiriri tiri.
Ndio. Kisha maneno yenyewe ya wanafundisha maadili katika wimbo wenyewe. Kwa hivyo uwasilishaji ulikuwa mzuri. Tena tukaona kuna ile misogeo kutegemea vile ambavyo ile melodia ilivyokuwa inaenda. Kwa hivyo ulikuwa wimbo mzuri na una mafundisho mazuri.
Maudhui yaligonga ndipo ama ilikuwa ni fiche? Ulikuwa unaelewa moja kwa moja kwa kusikiliza wimbo ama lazima usikilize kwa undani?
Naona yalikuwa yanaeleweka moja kwa moja. Manake alikuwa anazungumzia huyu mtu ambaye ni mvivu, yuaenda akiwahadaa watu ili apate kitu.
Apate riziki.
Ndio.
Naam. Tumeona tumbuizo nyingine iliyokuwepo na kutoka kwa wanafunzi hawa ni shairi ambalo wamelighani la vijana na mihadarati. Sijui mada yake ilikuwa ni gani, lakini walikuwa wanazungumzia vijana wakae macho, madawa yana madhara. Anaonekana ni mshairi ambaye amebobea kwa sababu ametumia maneno na misamiati ambayo ni mizuri katika kuwafunza pia wale wanaopata ujumbe ule kutoka kwenye shairi lake.
Kweli.
Uwasilishaji kutoka kwa wanafunzi upoje katika mbinu walioitumia katika kuwasilisha shairi lenyewe?
Sauti yenyewe ambayo imetumika pale ni sawa kabisa. Maudhui yenyewe ni yanahusu swala ibuka la mihadarati na vijana. Kwa hivyo wamezungumza, wakatoa ushauri kwamba vijana wakitumia mihadarati hili litafanyika, hili litafanyika. Kwa hivyo wametoa ushauri kupitia kwa hilo shairi na wamezungumzia mambo mengi katika ule ushauri wao. Kwa hivyo naona lilikuwa shairi zuri.
Na misamiati iliyotumika unaweza kuizungumziaje? Nimeona amesema kubebwa kibega. Kulikuwa na maneno mazuri tu ya kuchangamsha ambayo mtunzi aliyatumia, na nilikuwa nafikiri nikisikiliza tu kila beti na tabasamu kulingana na kuamua kutumia misamiati ambayo inaeleweka na pia kwa upande mwingine inaleta hisia fulani.
Kweli inalifanya ni misamiati ambayo imetumika inalifanya shairi liwe tamu kwanza. Pili, hawajirudii rudii. Waona wataka kusema neno lakini wanalisema tena kwa neno lingine, sio kutumia neno lile lile kuanzia ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Wamekuwa wakitumia misamiati mbalimbali, lakini wakiwasilisha ujumbe ambao una uzito hususan kwa vijana na kwa taifa tu kwa jumla, hasa kwa watu ambao hutumia mihadarati. Kwa hivyo msamiati ambao wametumia ni mwafaka kwa shairi lenyewe, ni msamiati ambao kweli unalingana na maudhui yenyewe ya shairi. Ndio.
Na asante daktari. Kwa kumalizia, labda ushauri tu kwa wanaotaka kuwasilisha ujumbe kupitia wimbo, wanaotaka kuwasilisha ujumbe kupitia mashairi kwenye njia aidha ya kughani ama ya kukariri, wazingatie nini wakati wa uwasilishaji?
Wazingatie maswala ibuka. Labda wanataka kuwasilisha ujumbe fulani. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika taifa wakati huu na ulimwengu mzima kwa jumla. Labda na katika kuwasilisha jambo ambalo mtu analo, labda anataka kuwajuza wengine, si lazima aseme tu, anaweza kupitisha ujumbe kupitia kwa wimbo, kupitia kwa shairi. Waswahili huwasilisha ujumbe kupitia kwa kanga na mambo mengi. Kuna njia nyingi sana za kuwasilisha ujumbe katika kupitia michoro. Lakini sasa hivi katika tukitazama yale ambao wanafunzi wa Lukenya wamefanya, wamepitisha ujumbe kupitia kwa nyimbo na kupitia kwa shairi. Na hilo lilikuwa ujumbe ambao wamepitisha ni ujumbe mzito. Ni ujumbe ambao kusema ukweli umewashauri vijana kama wao, na ni vizuri, na nawahimiza vijana kwamba wazoee kupitisha ujumbe. Wajua wakieleza kuhusu mihadarati na mambo mengine ambayo changamoto ambazo vijana hupitia kwa nyimbo ama ushairi, watasikiza sana wale wenzao kuliko mimi nikienda darasani niwaambie mihadarati ni mibaya, lakini wenyewe wakisemezana inakuwa ni jambo zuri.
Ndio.
Asante sana daktari kwa kujumuika nasi na kwa mchango wako katika kusaidia watazamaji na wale walio wanafunzi hususan ambao wengine labda ni watahiniwa kuelewa tofauti katika aina hizi mbili za fasihi simulizi, wimbo na vile vile pia shairi, unapolighani na unapolikariri, tofauti ni zipi, ni yapi ambayo unazingatia, matamshi na masuala mengineyo. Asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Na mtazamaji, huyo amekuwa ni Daktari Lina Akaka ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Daystar na hususan amebobea katika masuala ya ushairi na Kiswahili. Na nakusihi usalie nami, sehemu ya mihemko inakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kupa ni kutupa.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kupa ni kutupa.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kumpa ni kutupa.
Siko tayari.
Msiweke.
Kupa akupao.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kupa ni kutupa.
Sawa. Nani anataka kujaribu? Sawa. Kuja mbele, sijaongea tu hapo.
Kupa mpe akupao.
Kidogo tu, kidogo tu. Haya.
Kupa mpe akupao, ukimpa asokupa ni kutupa.
Haya, so dakta. Nani mwingine?
Hapo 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 hapo.
Wapi? Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kupa ni kutupa.
So dakta. You good?
Kupa mpe akupao, kumpa asiyekupa si kupa ni kutupa.
Naam. Nani mwingine? Haya.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kupa ni kutupa.
Isai, Isai. Nani mwingine? Sawa, acha tuanzie hapa. Nani huyo? Tuende nalo, anguka nayo.
Kupa mpe akupao.
Ndio hiyo.
Anguka nayo.
Kinyamaze. Kinyamaze.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si siku. Kupa mpe akupao, kumpa asokupa ni kutupa bali siku.
Kupa mpe akupao, kumpa asiyekupa si kupa ni kutupa.
Mpe akupao.
Naam, Innocent Ogaro, wanafunzi wa Lukenya Girls Center of Excellence ni werevu mno,
Naam. Ni werevu mno manake tumeona wakidadavua swala zima la vita.
wameking'amua kitanzandimi.
Wameking'ang'anua, wamecheza na vicheza maneno wanasema.
Naam, kinasemaje kitanzandimi, Innocent?
Ndivyo. Kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kupa ni kutupa.
So dakta mtazamaji, kupa mpe akupao, kumpa asokupa si kupa ni kutupa, au vipi?
Ndivyo.
Naam, asanteni sana wanafunzi wa Lukenya Girls kwa kutukaribisha kwenye shule yenu na kushiriki kwenye kipindi cha
Jahazi la Elimu.
Na tukutane tena juma lijalo insha Allah, nahodha wako akiwa bado ni mimi Hadia Mwasiwa. Asante sana, uwe na jioni njema.